Fanya tuweze kuiona na pia kusherehekea ndani mwake. Nashukuru Mungu asubuhi hii ya leo, ingawa ya hali jinsi hali ilivyo, lakini Mungu ni mwema, ametupatia fursa ya kuwa uweponi pake popote pale tulipo, maana uwepo wake huu nasi. Bwana hajapungukiwa. Kwa hivyo kwa kipindi hiki kifupi cha muda wa saa 1 tunaenda kumwabudu Bwana popote tulipo, pale nyumbani ulipo, iwe ni njiani, kazini ama mahali popote pale ambapo unapata ibada hii kwa ufupi asubuhi ya leo. Ningependa pale ulipo wacha uweze kuingia katika hali ya ibada, maana ni muda mfupi sana, saa 1 tu. Wacha uweze kugeuka, uweze kufungua moyo wako saa hizi, uwe kwa hali ya kumwabudu Bwana mahali ulipo kwa dakika 1. Wacha uweze kuinulia Bwana mkono mahali ulipo, mwambie unampenda. Penda Bwana asubuhi ya leo, muheshimu, mwabudu, maana yeye tu ndiye mweza wa yote. Mwambie Bwana, ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakushukuru kwa fursa hii Bwana, ingawa ni muda mchache, lakini ni wewe ninakuheshimu wa pekee, mfalme wa amani. Abudu Bwana dakika 1, mpendwa, yu pamoja nawe mahali ulipo, ako nawe kwenye chumba chako, yu nawe pale sebuleni, yu nawe pale mahali ulipo, ako pamoja na wewe. Bwana hakika anasikia ibada yako. Oh, asante Yesu, asante Bwana, tunakupenda mfalme wa amani. Haleluya, haleluya. Baba, asante kwa ajili ya watu wako mfalme, popote walipo Bwana, kwa nyumba zao. Baba mfalme, unakutana na wao. Baba, watazama, wanakuabudu, wanasema ni wewe wa pekee unatosha Bwana, ni wewe unastahili, mfalme wa amani. Baba, asante kwa ukuu wako, enzi yako itukuke, utukufu wako ubarikiwe Bwana. Asante Yesu, asante mfalme, katika jina la Yesu, asante Bwana. Oh, haleluya. Katika hali hiyo naenda kuimba wimbo mmoja wa tenzi katika kitabu chetu cha Praises to the Most High. Wimbo namba 56, ukurasa ni wa 29, wimbo More About Jesus. Naenda kuelekezwa na kwaya mistress wetu kuimba wimbo huu.
Ulipo asubuhi ya leo, ningependa mwambie Bwana kwamba ninakuhitaji. Yesu, ninahitaji zaidi yako wewe asubuhi ya leo. Baba, kwa muda huu ninakuhitaji saa hizi, dakika moja, mwambie ninakuhitaji Bwana, maana hakika unamhitaji yeye ambaye amekupatia fursa, unaweza kumwabudu asubuhi hii, haijalishi uko wapi, lakini yeye yuko pale, anapata hizi ibada zako mahali ulipo. Unapomwabudu anaipokea ibada yako. Mwambie Yesu, ninahitaji zaidi yako, ninahitaji zaidi ya wewe Mkombozi, ninahitaji zaidi ya wewe Mwokozi uliyeniokoa, ninahitaji zaidi yako Yesu. Baba, kama kanisa, kama wanao, tunahitaji zaidi yako Bwana, tunahitaji zaidi yako Jehova, tunahitaji zaidi yako Bwana. Baba, tunahitaji zaidi yako kwa kanisa, tunahitaji zaidi yako Yesu. Baba, wanao wanakuhitaji asubuhi ya leo, wazee wanakuhitaji, wamama wanakuhitaji, vijana wanakuhitaji, watoto wanakuhitaji. Haleluya! Baba, tunakuhitaji, mfalme wa amani. Shughulika na huu moyo, shughulika na hii nafsi asubuhi ya leo Bwana. Haleluya! Zaidi yako Bwana, tunakuhitaji Yesu. Oh, asante Bwana, asante Yesu, asante mweza wa yote. Oh, haleluya! Baba, asante, uliye mwema, twakupenda. Oh, asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus. Haleluya. Katika hali hiyo tunapoendelea, taenda kupata wimbo wa kuabudu tunapoendelea katika hii hali ya kumwabudu Bwana asubuhi ya leo, tukiongozwa na wale wanaibada na sifa wetu.
Tena tunataka tuombe maombi machache. Ni wakati tunakaribia kusikiza neno la Bwana. Tuombe ombi la kwanza kwa ajili ya kanisa, kwamba Mungu ataweza kusimama na kuhifadhi watu wake, wanawe kwa mwili wa Kristo kijumla, maana kanisa ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo utahifadhiwa popote pale kwa wakati wote ule, haijalishi hata hali iwe eje, lakini tumaini letu liko ndani ya Bwana. Hatutatumainia tunachoona, lakini yeye aliye Mwenyezi mwenye ametupa fursa ya kumwabudu, ingawa mambo yamekuwa ni ngumu, lakini tunamwabudu, aweze kuhifadhi mwili wa Kristo. Kila mmoja ambaye anaabudu Mungu, kila mmoja ambaye ni wa jamii ya Kristo ahifadhiwe, alindwe, asipatwe na janga ama asipatwe na kuguzwa na makucha ya adui. Twende mbele za Bwana kwa dakika moja popote ulipo, kwamba mwili wa Kristo utahifadhiwa, hautaharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Baba, tunakuheshimu, tunakuamini, Mfalme wa amani, tunakuja mbele zako Bwana tukikuamini mweza wa yote.
Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye tunakushukuru kwa kila jambo Baba Jael. Wewe tu ambao unaweza kwa kila jambo Yesu, unazidi kuongoza kanisa, unasimamia kanisa.
Asante kwa ajili Bwana ya kanisa lako. Baba, kanisa lako ni mwili wako Yesu.
Na shetani kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ulidhihirisha Baba.
Asante kwa ajili Baba, hautakubali mwili wako uharibiwe, hautakubali mwili wako uaibike, hautakubali mwili wako umalizike.
Baba, hutakubali Baba uharibiwe na wanadamu, hautakubali uharibiwe Mungu wa na magonjwa, uharibie hata na mambo ya dunia, uharibie hata na siasa za dunia.
Baba, tunakuinua asubuhi ya leo, tunaitia jina lako kwa ajili ya uhifadhi wako juu ya mwili wako, juu ya watu wako Baba, wote popote walipo, wanaokuabudu kwa roho na kweli.
Yesu, itasimama kwa ajili ya mwili wako. Tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye rehema.
Baba, ingawa mfalme hali hairuhusu watu kukusanyika, lakini tunaomba ulinzi juu yao, tunaomba ulinzi juu yao Bwana, tunaomba ulinzi juu yao, ulinzi juu yao Yesu, ulinzi juu ya jamii zao, ulinzi, ulinzi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa kanisa la Kenya. Baba, unasimama imara Baba Jael, kwa sababu tunaombea nchi, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema. Baba, utuombee nchi, Baba, ututetee, simama wewe Baba Jael, sababu wewe ni Mungu ambao unaweza. Jina lako likahimidiwe na lipewe sifa. Baba, tunakushukuru tukisema ni asante, hakika kwamba roho wako mimi sitaliweza.
Oh, asante Bwana, asante kwa ulinzi wako na uhifadhi wako Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa sababu unatenda. Asante Yesu.
Ombi lingine, acha tuombe kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya uongozi na taifa kwa jumla, kwamba Mungu azidi kupigania taifa, atawale pia na viongozi wetu wote waweze kuhifadhiwa na kuongozwa na hekima ya Bwana. Wacha tuombe.
Baba, ni asante kwa maana tunakabidhi taifa hili mikononi mwako.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu ambalo Bwana ulitupatia.
Tunashukuru kwa kila jambo ambalo Baba tumepewa kutoka hata kwa viongozi Baba Jael.
Tunakushukuru kwa uongozi wa taifa. Asante kwa rais wetu, naibu wake, Baba mfalme na wote mfalme ambao wako uongozini.
Baba, tunaombea hata viongozi wetu, rais wetu, hata naibu wao ukazidi kama mikononi mwako, kwa sababu wewe ndiye ambaye unalinda nchi Baba, ukawape hekima Bwana, ikazidi kuwatawala ndani mwao, hekima yako ikatawale kwa kila kona, hata unapotawala nchi wakajua kwamba wewe ndio uliweka Baba sasa.
Tunaomba Bwana ulinzi wako juu yao Baba, wahifadhiwe. Tunaomba hekima yako juu yao, hekima ya uongozi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala taifa kwa jumla, majimbo yote tawala Yesu, tawala na mipaka yetu Bwana, tawala uchumi wa nchi, tawala kila hali Bwana, wanajeshi wetu watawale, tawala Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Baba, ukalinde Baba pembe ya nchi. Kuna wengine hatukuwa wanalinda walinzi ambao wanalinda taifa hili katika mipaka. Yesu, ikabidhi mikononi mwako. Asante Yesu.
Ni wakati tunakaribia kusikiza neno la Bwana lile ametuandalia. Ningependa tuweze kupata kuabudu Bwana kwa wimbo mmoja, kisha tutakuwa tukijiandaa kusikiza neno la Bwana. Wacha tuweze kwenda mbele za Bwana tunapoelekezwa kwa wimbo wa kuabudu. Haleluya. Oh, asante Yesu.
Father, let your will be done to me. Let your will be done. I am just a piece of clay, and you are the potter. Father, let your will be done today. Let your will be done.
Let your will be done. I am just a piece of clay, and you are the potter.
I am just a piece of clay, and you are the potter. Redeemer, let your will be done today. Let
Let your will be done. I am just a piece of clay, and you are the potter.
I am just a piece of clay, and you are the potter. Daddy, let your will be done today.
Let
Mapenzi yako yatimie. Wakati neno lako Baba linashuka kutoka kinywani mwako, wacha mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu Kristo.
Wacha mapenzi yako yatimizwe, sababu Mungu
Oh, haleluya, haleluya! Wacha mapenzi yako yatimie Bwana.
amekusudia na kila wakati.
Neno lako linaposhuka, wacha litimize malengo yale limekusudia utume Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Haleluya! Oh, asante Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Ni wakati nashukuru Mungu, tunaye mtumishi wa Bwana Mchungaji Osborn. Bwana amemwandaa na neno lake, tunaenda kusikiza neno kutoka kwake. Wacha uweze kufurahia Bwana mahali ulipo, tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kusikiza neno la Bwana. Haleluya! Oh, asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, kwa maana mara nyingine imempendeza Mungu, naye ameona vyema sana kutupatia wakati kwenye siku hii. Tumshukuru kwa ajili fadhili za Mungu wetu ni za milele. Shukuru Mungu kwa sababu niko na habari ambazo ni za kuaminika, ya kwamba kwa sababu ya janga ambalo limeletwa na mambo kuhusu maradhi, sehemu zetu za kuabudu hazijaruhusiwa. Lakini jambo moja ambalo mimi niko na uhakika nalo ni kwamba kumshukuru Mungu wetu, kumwabudu Mungu wetu, kuita Mungu wetu kwa ajili ya kumwomba ilishindwa kufungwa. Kwa hivyo vitu nyingi sana zitafungwa, lakini sisi mwanadamu ameruhusiwa kuita Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu sisi pengine mimi na wewe watu wawili tumeona vyema kwa ajili ya kuita Mungu kupitia njia hii ya mtandao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka twende moja kwa moja kwa ajili ya kusoma neno lake Mungu, kisha baadaye tu. Amen. Amen. Kwa hivyo tutaenda kusoma neno lake Mungu, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 29 31 na 32. Alafu tena pia tutasoma Wathesalonike wa pili 1 na 3. Biblia inasema kwamba ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo karimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Mstari wa 32 Biblia inasema, na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa alizozileta kusanyiko Ikawa ng'ombe waume 70, kondoo waume 100 na wana kondoo 200, na hao wote walikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Wathesalonike wa pili 1:3. 1 mstari ule wa 3, Biblia inasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Pastor Jared, ombe kwa ajili ya neno.
Baba Yesu, tunakuinua tusema ni asante asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako.
Asante Yesu.
Jesus.
Kila kitu kitapita, lakini neno lako labaki milele.
Yes.
Tunaomba asubuhi hii tunaposikia neno hili likafanyike baraka ndani ya maisha yetu, ukatuzungumzie ewe Bwana wa majeshi.
Yes. Asante.
Tunaombea mtumishi wako anapolinena, ukampake mafuta Bwana, akazungumuze yaliyo yako, yale ungetarajia tupate siku ya leo.
Hallelujah. Amen. Yes. Asante. Ndio.
Tunakuheshimu, tunakubariki.
Yes.
Bariki hata wale ambao wanaona mfalme mahubiri haya
Bariki.
Yes.
kupitia njia ya mtandao, waomba wakabarikiwe, ukazungumuze pamoja nao, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Jesus. Jesus. Asante Yesu. Amen.
Amen, amen, amen. Amen. Asante na tuketi. Leo hii nataka kuongea na kuhubiri kwa muda mfupi tu. Nataka nifundishe kwa muda mfupi sana kuhusu kushukuru ama kushukuru Mungu, ama labda pengine ukipenda Thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kushukuru ni kitendo ama tabia ambayo ni ya kuregesha shukurani kwa jambo, kitu ama hali fulani ambayo imetendeka kwa uzuri katika maishani ama katika njiani mwako. Ni tena pia kitendo cha kurejesha ile shukurani pia kwa sababu ya upendeleo ambao umepokea toka kwake Mungu, kwa sababu ya upendeleo ambao umetokea kwa mtu ama watu. Na tena pia ni kushukuru kwa sababu ya kusikia vizuri baada ya jambo fulani kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena pia bila shaka tuko na kinyume cha kushukuru. Kinyume cha kushukuru ni kutokuwa na shukrani, ni ukosefu wa ile kushukuru, na tena pia ni kutofikiria na hata ukosefu kabisa wa hali ya shukurani. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo kinyume cha kushukuru. Kwa hivyo shukrani ni jambo ambalo Mungu alinuia sana, naye Mungu amependezwa nalo, naye Mungu hupenda wakati unapomshukuru, kwa sababu sisi wanadamu tulipoumbwa naye Mwenyezi Mungu tuko na viwango, na maanisha tuko limited, hatuko zaidi ya vile mwanadamu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu ile kitu ambacho tunaweza fanyia Mungu ni kumshukuru, kwa sababu watu wakati mwingine wanapotendewa jambo wanalipa na kusema nashukuru sana kwa ajili ya kutendea jambo hili, nashukuru sana kwa ajili hali hii umenifanyia, kwa hivyo pokea fedha kwa sababu ya kunifanyia. Lakini sisi ambao tu wacha wake Mungu, nasema sisi ambao tu wale watu ambao ni wateule wake Mungu, hatuna fedha na dhahabu ambazo zinatosha kuweza kumlipa Mungu kwa sababu ya yale makuu anayotutendea.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simaanishi ya kwamba utaweza tu kushukuru Mungu kwa sababu ya mema pekee. Unafaa kushukuru Mungu pia Kwa hata mabaya yanapofanyika maishani mwako, hufai na sio vyema kuchukua nafasi kushukuru Mungu kwa ajili ya uzuri na wema pekee.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Unashukuru Mungu pia kwa hata yale ambayo unaona hayafai.
Oh, hallelujah. Asante Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda pengine unauliza ni mambo gani haya ambayo hayafai, ni mambo gani haya ambayo sio mazuri, ni mambo gani haya ambayo ni mabaya ambayo inafaa ni mshukuru Mungu. Nitakwambia ni wakati uko katika hali ya chini, ni wakati ambapo unafikiri wewe moyo wako hauna furaha, ni wakati ambapo jambo limetendeka mbaya, ni wakati ambapo hata wakati mwingine mtu amekufa wa jamii, ni wakati ambapo labda hata kuna shida kwa nyumba, ni wakati ambapo labda huoni vizuri maishani, unasimama na kushukuru Mungu na kusema asante Mungu wangu kwa ajili mambo haya mabaya yamefanyika kwangu.
Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord.
Unashukuru Mungu.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni jambo gani nimekosa maneno ya kutaja kuonyesha ubaya, lakini naweza sema labda pengine jambo ambalo najua ni baya sana kwangu, ambalo limeshawahi fanyika maishani mwangu. Kuna wakati mmoja mimi ninapenda wakati mwingine kubaguliwa sana, na hicho ndio kitu ambacho huwa kinaniumiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilibaguliwa siku moja, niliitishwa nikaweze, sikuwa nafanya kazi, na nikaambiwa na ndugu mmoja ambaye yeye alikuwa anasema ni rafiki yangu, akasema enda utafute makaratasi kwa nyumba, alafu kisha baadaye ukaandike na barua kwa ajili ya kuitisha kazi na utapata na kuhakikishia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu huyu akaniahidi kwa kutokuwa na shaka, kwa sababu alikuwa karibu sana na mkubwa kazini. Sasa mimi nikachukua muda wangu nikaenda kutafuta makaratasi kwa nyumba, kama ni makaratasi ya shule, kama ni makaratasi pengine mahali nilipofanya kazi, kama ni makaratasi yoyote ningepata nikaweka pamoja. Kisha baadaye nikaandika na barua, nikatoka nikapeleka kwa ajili mtu huyo anipelekee mahali pa kazi. Nilipofika mahali pale nikakaa kwa muda mfupi tu, nikakaa kwa muda ambao labda ni wiki moja. Huyu mtu akakuja kuniambia kwamba makaratasi yako imekubalika na bila shaka utapata kazi. Ile kazi iko na wewe utapata. Ilikuwa kazi katika kampuni ya kupeana na kusupply madawa, inaitwa Philips Pharmaceutical, bado iko upande ule wa Mombasa Road. Nao nilipopeana yale makaratasi nikapewa ahadi. Jambo moja ambalo linaudhi na kuuma sana likafanyika. Sasa ndugu huyu alifanya kitendo kimoja, akachukua ndugu yake ambaye alikuwa anafanya kazi na tiles and carpet. Ndugu yake anafanya kazi, huyu naye akachukua ndugu huyu akamtoa kazini, akampeleka mahali ambapo nimehitimu kupata kazi.
Oh, Jesus.
Nikabaguliwa kwa sababu tu mmoja pekee ya kwamba mimi sio wa nyumba ile, wa jamii ile, na mimi sio ndugu yake. Nikabaguliwa, nikasikia uchungu, nikasikia vibaya, nikalilia Mungu, nikasema Mungu, kuwa tu mimi sio wa jamii hii, mimi kwa sababu sio wa nyumba hii, mimi sio kwa sababu mimi sio wa ndugu yake, inabidi nisipate kazi.
Hallelujah.
Lakini Mungu wangu mimi nashukuru sana kwa ajili ya kukosa kazi hii.
Hallelujah.
Sasa wewe Mungu wangu unanijua, na sasa Mungu wangu unanifahamu, utaleta kinachonifaa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema nilimshukuru Mungu licha ya kubaguliwa, licha ya kutoonekana kuwa nafaa, licha ya kudharauliwa kwa sababu sina uhusiano na ndugu yule, lakini nilimshukuru Mungu.
Hallelujah, Jesus. Thank you, our God. Thank you, Jesus, Lord. Yes, Lord Jehovah.
Kwa hivyo unafaa kumshukuru Mungu hata kama kuna jambo gumu linafanyika maishani mwako, usema asante Mungu kwa sababu kitu hiki kibaya kimefanyika kwangu.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Nasema Tuko ndani. Nasema mwezi huu ambao ni mwezi wa tatu unaelekea kuisha.
Jesus Lord.
Saa hii watu kuna vilio sana. Nasema kuna majonzi makuu kwa sababu watu wako na wasiwasi, kwa sababu watu wanafikiri kuna maradhi, kwa sababu wanasema ugonjwa umekuja. Lakini kwa mara hii na nguvu nyingi sana ya kwamba usipende ama usipende, kuna mtu yule ambaye unajua, kuna mtu ambaye wewe umeona, kuna mtu ambaye labda ni wa kwako amepatwa na ugonjwa.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hali kama hii inamaanisha kitu gani? Hali kama hii inatufundisha nini? Twende tukilalamika tukisema, Mungu, imekuwaje sisi ni Wakristo? Imekuwaje sisi tunakuomba? Imekuwaje sisi tunakuabudu? Imekuwaje sisi tunakujua sana na ugonjwa huu umekuja kwetu? La hasha, hapana, nakataa. Huu sio wakati wa kulalamika, lakini ni wakati wa kumshukuru Mungu, ni wakati wa kuinua jina lake, ni wakati wa kusema asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ulipo kama huu, hapo ndipo Mungu atajionyesha.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Mungu ataonekana pitia ugonjwa. Bwana asifiwe. Mwaka mpya, mwaka uliopita tulikuwa na hali, sijui mimi kama vile hii itakuwa, lakini kulikuwa na hali ilikuwa ya kutisha, kulikuwa na hali ambayo ilikuwa mzuri, kulikuwa na hali ya watu kuwa na wasiwasi, watu wengi wakapoteza kazi, watu wengi wakakufa tena pia, watu wengi wakawa katika hali sio mzuri. Lakini jambo moja nataka nikwambie, haikuwa ni kulia na kuhangaika na kuomboleza, lakini ni kushukuru Mungu. Kunaweza kuwepo na magonjwa, kunaweza kuwepo na janga, kunaweza kuwepo na shida, lakini Mungu angali Mungu mkuu, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kupewa shukrani, kwa sababu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kushukuru Mungu ni lazima kwa Mkristo, na ndio sababu kuna nchi zingine, nasema nchi kama Marekani na nchi kama vile Canada, kuna nchi ambazo zinachukua siku, zinatenga siku moja kuwa siku ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Marekani inafanya mambo yao mwezi wa 11 tarehe 26 wako na siku ya shukrani. Wanapeleka vipawa, wanapeleka zawadi, wanashukuru Mungu, wanainua jina lake Mungu kwa yale mambo makuu Mungu anafanya. Sehemu ya Canada vile vile mwezi wa 10 pia wako na siku yao. Nchi zingine ambazo zinatambua shukrani siku, lakini hazina kalenda ya kuweza kusherekea siku hii, ni kama vile Uingereza na labda pengine Malaysia. India pia wanashukuru miungu zao ambazo sio Mungu wetu mkuu. Nasema wewe maishani mwako unastahili sana kushukuru Mungu wakati ule ambao unafaa na wakati ambao haufai. Shukuru Mungu kwa sababu anahitaji sio vitu mingi kwako, lakini shukrani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari ule ni wa 6, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zikajulikane na Mungu.
Hallelujah.
Nasema Bwana asifiwe sana, ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa nini tumefungiwa, msijisumbue kwa nini watu watateseka, msijisumbue kwa nini kuna shida, msijisumbue kwa nini kuna maradhi, lakini katika kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru, alafu haja zenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimegundua jambo moja, jambo hili linanitia nguvu sana, ya kwamba wakati unapomshukuru Mungu, wakati unapoinua jina lake, Sasa haja zako, Bwana asifiwe,
Jesus.
Amen.
zijulikane naye Mungu. Biblia haijasema haja zijulikane na watu, mtu ama wanadamu. Biblia haijasema pengine kama kuna mganga. Mimi niko na habari kuhusu watu wanaotegemea waganga na wachawi, ya kwamba wanapoenda kwa mganga lazima watapeana fedha za shukrani, ya kwamba mganga, chukua hizi, umenipatia dawa ya kuweza labda kuua mtu ama pengine kutembea dunia hii. Najua watu wanapata dawa, wanapewa dawa za kutembea, pengine watembee vile wanavyojua, asipate madhara.
Mm.
Mtu kutembea na kuishi na watu pekee, inabidi awe na dawa mfukoni mwake asipate madhara.
Mm.
Lakini Mungu wetu ni mkuu, ya kwamba hatutamlipa, hatujawahi mlipa, lakini Mungu wetu hutenda, kwa sababu tunapoziushukuru Mungu, haja zetu zitajulikana naye Mungu, naye atatenda, kwa sababu haja zetu atazijua tunapomshukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Ya kwamba kushukuru Mungu ni zaidi tu ya kusema nashukuru Mungu. Kuna watu wanasema mimi nashukuru Mungu sana, lakini kushukuru Mungu ni zaidi ya kusema nashukuru Mungu. Unafaa kufanya zaidi ya kusema, na ndiyo sababu mahali tulisoma pale mwanzo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 29:31, 32, Biblia inasema walipeleka sadaka za ng'ombe na wakataja idadi ya zile sadaka zilizopelekwa. Bwana asifiwe. Sababu moja tu walikuwa wanapeleka ya kwamba washukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio umeshawahi jua ni kwa nini ni vigumu sana kanisani humu na pengine makanisa mengine kuna ugumu zaidi ya watu kuendelea? Ni kwa sababu hawapati nafasi ya kushukuru Mungu.
Asante Yesu.
Njia ambayo Mungu ameweka tukaweze kushukuru ni wakati aliweka mtumishi wake kwa jina mchungaji. Ni lini umeshawahi leta sadaka ya kushukuru? Ni lini?
Oh Jesus, forgive us, Lord.
Haleluya.
Amen.
Na wakati mmoja ukiniuliza, nataka nikumbuke ni kwamba tulikuwa na maombi mwaka huu mwezi wa kwanza, na tukaomba sana, tukaomba. Na ujue mwaka uliopita tulikuwa tunapitia katika hali ngumu tu, na mwishowe pastor akasimama mahali hapa akasema tulete mavazi. Watu walileta kwa sababu iliona kwangu wanakusanya kila nguo ambayo ilikuwa inapatikana inaonekana pengine haitumiki, wakakusanya wakaweka katika kifaa cha kutengeneza kidude, wakaleta kanisani humu, na watu wengine tu wengi wakaleta. Lakini baadaye pastor akasema ya kwamba tutatoa kwa ajili ya shukurani. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unajua hamkuelewa ni kwa nini, na pengine mlifikiria kama kawaida yake anataka kukula pesa. Kwa Kiluya uno inzalai mlekele, kwa Kijaluo omera idwarango, kwa Kimasai sijui, kwa Kikamba watandatia, kwa Kikuyu we mundu mworu muno, ya kwamba hatutoi kitu kwa sababu wewe unataka kukula sasa.
Oh Jesus. Yeah. Yeah. Oh Jesus. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika mawazo yake pastor ilikuwa ya kwamba watu hawa watoe sadaka, lakini wakati huu ya kushukuru Mungu, kwa sababu Mungu atawabariki hata sana kama wataweza toa sadaka, lakini ya kushukuru.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kutoa ni mapenzi kamili yake Mungu. Kuna umasikini maishani mwetu, kuna njaa maishani mwetu, nasema kuna ufukara katika mienendo zetu.
Katika nyumba zetu hakuna kutosheleka, ni kwa sababu hatumshukuru Mungu. Kuna hali ngumu katika mienendo zetu, ni kwa sababu hatumshukuru Mungu.
Hallelujah. Jesus. Jesus.
Shukuru Mungu uone mkono wake. Shukuru Mungu na ataponya magonjwa.
Jesus.
Mungu anapotenda jambo, usifikirie unangojea kitu kikubwa, lakini shukuru Mungu kwa sababu ndiyo mapenzi yake. Mungu anapendezwa na moyo, naye Mungu anapendezwa na yule mtu ambaye moyo wake ni wa kushukuru, ambaye moyo wake ni wa kuinua Mungu, ya kwamba tushukuru Mungu.
Asante. Jesus.
Amen.
Naye hata Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme kama kujaribu kunukuu mtu mmoja ambaye ni mtu wake Mungu aliposema ama jambo aliposema kuhusu kushukuru Mungu. Mtu huyu ni raia wa nchi ambao inaitwa Ghana. Ghana ni nchi moja katika Afrika hapa. Mtu huyu alikuwa mjuzi sana na gwiji katika maneno ya kufundisha kwa ajili ya kutia moyo. Mtu huyu anaitwa Wisdom Kwashe Mensah. Alisema hivi kuhusu kushukuru. Naye alisema, nataka nimnukuu, lakini wakati huu kwa lugha ya Kiingereza. Akasema ya kwamba Thanksgiving lifestyle open doors for room, for doom, for not for doom but for boom.
Amen.
While thankless existence leads to lifeless end. Hallelujah. Hiyo ndiyo maneno ya mtu huyu ninapomaliza kumnukuu, ya kwamba maisha ya mtu ambaye ni wa kushukuru inamwelekeza kwenye ushindi, lakini maisha ya mtu ambaye hana shukurani inamalizia katika ile ambayo ni shida. Tushukuru Mungu, ukaweze kuona Mungu alivyo mwema, alivyo na ushindi, anavyostahili, anavyotenda, anavyofanya makuu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko karibu tu kutoka mahali hapa, kwa sababu ujumbe huu ndio Mungu alipeana kwa sababu ya mafundisho ya siku ya leo. Naye shetani alikuwa amejiandaa. Sema shetani alijipanga. Shetani alikuwa na mipango yake, lakini Mungu wetu ako na uweza sana. Amehakikisha ujumbe huu umefikia kila mmoja wetu mahali hapa kanisani na hata kwingine na watu wengi sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho shetani ako na uwezo kuzuia.
Jesus.
Haleluya! Ndio sababu tunaongea siku hii ya leo, na ndio sababu nimesimama mahali hapa ya kwamba nikisema tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu tukiwa kule nje, tumshukuru Mungu tukiwa hapa ndani.
Hallelujah.
Nataka nikwambie jambo moja, na hili jambo ni hakika ukiniuliza, ya kwamba kinachofanya Mkristo kuwa tofauti na mtu wa nje ni wakati Mkristo anaposhukuru Mungu na kuinua jina lake na kusema, nashukuru Mungu sana mimi kwa sababu ya hali ambayo imenipata. Nashukuru Mungu sana kwa sababu jana nilirudi kwa nyumba usiku.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Nashukuru Mungu sana ya kwamba licha ya kuwepo na hali ambayo sio nzuri, Mungu ameweza kunilinda. Hii inafanya sisi kuwa tofauti na upande wa nje, kuwa tofauti na watu wasiomjua Mungu, kuwa tofauti na watu wa dunia, kwa sababu watu wa dunia wanafikiri wako na uwezo, lakini sisi tunajua Mungu ako na uwezo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Watu wa dunia hii, sisemi serikali yetu sio ya Mungu, lakini serikali inaamini katika kuleta chanjo kwa sababu ya matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini enda mahali Mkristo yupo, anaamini katika Mungu kuleta suluhisho. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Huwezi linganisha chanjo na suluhisho. Chanjo utachukua, walikuwa wanatuambia utagonjeka pia, lakini ugonjwa utapigwa na vita na ile chanjo. Lakini suluhisho ni kumaliza tabu. Kwa hivyo Mungu wetu atamaliza wakati.
Asante Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maombi yetu yanachelewa, kuna kupata kazi kwetu kunachelewa, kuna kubarikiwa kwetu kunachelewa, kuna kupona kwetu kunachelewa, kuna kushinda kwetu kunachelewa, kuna hali maishani mwetu ambayo Mungu ameweka inachelewa. Ni kwa sababu hatujui kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda jana maishani mwako. Wakati unapoamka huwezi kosa jambo la kumshukuru Mungu. Na ndio sababu wakati unaomba lazima useme nashukuru Mungu kwa leo hii. Mungu umeniwezesha kuamka tu peke yake. Kama kuna kitu kingine kitafuata, lakini wewe umeniruhusu nimeamka na mimi niko mzima, sijisikii maumivu kokote katika mwili wangu. Kwa hivyo nashukuru sana Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Na unaposhukuru Mungu, nilisema siku moja, labda nirudie, ya kwamba ukweli upo nao ndio utaendelea kuwepo, ya kwamba sio watu wote ambao waliamka leo asubuhi watafika jioni, na sio watu wote walioamka leo asubuhi hata saa hizi saa 4 karibu na nusu wamefika saa hizi. Kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Kuna kila sababu ya kuinua jina lake Mungu.
Thank you, Jesus.
Kuna kila sababu ya kujua Mungu anatenda.
Hallelujah.
Kuna kila sababu ya kusifu Mungu.
Asante Yesu.
Kuna kila sababu ya kusema Bwana unaweza.
Jesus.
Kuna kila sababu ya kutaja jina lake, kwa maana Mungu wetu ni mshindi, kwa maana Mungu wetu ni mshindi.
Jesus.
Nimeshasikia watu wakisema jamaa huyu ni gwiji sana, ameshinda, ameshinda, ameshinda. Sisemi kuhusu kama kuna mtu alishawahi shinda, nasema kuhusu Mungu wetu ni mshindi. Ni jambo gani ambalo uko maishani mwako? Ni jambo gani ambalo linakutatiza? Ni jambo gani ambalo linaleta shida? Ni hali gani ambayo unaona imekushinda? Naongea kuhusu Mungu ambaye ni mkuu, ambaye hajawahi shindwa hata siku moja. Watu wako na kiwango, nimesema, watasema wameshindwa na watasema wameshinda, lakini itafika mahali watashindwa. Kuna wakati mmoja katika michezo za kukimbia na labda pengine hata mipira, unasikia watu wamevunja rekodi kwamba mkimbiaji fulani amekimbia mpaka akavunja rekodi.
Hallelujah.
Kwa hivyo mtu huyu ni mshindi sana. Rekodi aliyoweka mtu huyu haijawahi vunjwa hata siku moja. Watu wanasema maneno ya namna hii, lakini naongea kuhusu Mungu wetu ambaye yeye ni mshindi sana. Rekodi yake Mungu hakuna mtu, rekodi yake Mungu hakuna watu ambao watashinda rekodi ile. Itabakia kuwa rekodi ya kiungu kwa sababu ni Mungu mkuu. Mshukuru Mungu kwa sababu anatenda mambo makuu sana. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:4, nami nataka labda pengine nisome vile inavyosema. Inasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa maana ni Mungu wa neema. Kwa hivyo tumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu, hatufai kushukuru Mungu leo, hatufai kumshukuru Mungu kesho, hatufai kumshukuru Mungu jana, hatufai kumshukuru Mungu kesho kutwa, hatufai kumshukuru Mungu mwaka huu, hatufai kumshukuru mwaka ujao. Tunafaa kumshukuru Mungu siku zote, kwa sababu ni Mungu aliyepeana neema. Neema ni upendeleo ambayo hatustahili, naye Mungu akaona vyema akatupatia ile neema. Ndio sababu tunafaa kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu unapotoka, shukuru Mungu pia unapoingia, kwa sababu ndiyo mapenzi yake Mungu, kwa sababu yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ndio sababu tunamshukuru siku zote, nasema siku zote, na hata wakati wowote, na hata wakati wa majira yanayokubalika na nyakati zisizokubalika. Shukuru Mungu wako.
Mfano tu nikimalizia wa yale mambo mabaya ambayo inaweza tendeka, yale yaliyotendeka kwangu ni kubaguliwa, discrimination. Kashukuru Mungu, nikasema asante Mungu. Pengine mtu anafikiria kufutwa kazi ni jambo baya sana, ataendeshaje familia yake na mambo yake na njia zake? Lakini kuja hapa uniulize, nitakwambia shukuru Mungu pia bado. Umwambie Mungu asante kwa ajili ya kupata kazi, asante kwa sababu sina kazi, asante kwa sababu nateseka, asante kwa ajili napata shida, kwa sababu ni kutokana na hali hii Mungu wetu atajionyesha naye ataonekana kuwa ni Mungu. Kwa sababu unaposhukuru Mungu kuna mambo mengi naweza nikakuhakikishia, lakini moja niko na uhakika zaidi ya kwamba unaposhukuru Mungu lazima naye hatakuacha. Mungu anajali sana moyo ambayo ni wa kumshukuru. Kwa lugha nyingine anasema God values that heart that gives him thanks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni somo refu tu, ni somo ambaye kikomo yake haiwezi kuwa siku moja, ambaye haiwezi kuwa siku mbili, inahitaji muda mrefu sana. Lakini nashukuru Mungu kwa leo ya kwamba imempendeza tu na akaona vyema ya kwamba tukaweze kujua neno hili kwa undani ambao sio ndani sana kuhusu shukrani kwake Mungu. Na tusimame.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Taka tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo, tukaweze kumwita wakati huu, kwa ajili ni Mungu